Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Leo tutazungumzia riba. Je, credit ni riba? Je, simu za mkopo ni riba? Kwanza kabisa tutaanza na credit. Niliposikia shekhe wangu aliweza kuzungumzia kwa ya kwamba credit sio riba, lakini unapoangalia hukumu yake credit ni riba, na inakuja ikiwa riba kivipi? Allah ametukataza kitu chochote ambacho kinaleta interest juu yake. Mfano, unapopatiwa credit ya shilingi 20, alafu sasa haupewi hiyo shilingi 20 yenyewe na ukarudisha shilingi 20, mbali ukipewa credit ya shilingi 20 unapatiwa yaani tuseme ukipewa shilingi 10 unapatiwa shilingi, ukikopa shilingi 10 unapewa shilingi 8 na unalipa 10. Kwa hivyo ukikopa shilingi 20 unapewa shilingi 18 na unalipa shilingi 20. Ukikopa shilingi 100 unapatiwa shilingi 80 na unalipa shilingi 20. Nadhani hapo tumeelewana. Yaani unapewa shilingi 90 na unalipa shilingi 100. Tayari hiyo ni riba. Kwa sababu ulikopa unafanana na yule mtu ambaye anakuambia mimi pesa zangu sitaki zije na riba. Lakini anapokupatia, unapokuandikishana, unapohitaji mkopo wa shilingi 10,000, anakupatia shilingi 8,000 ama 9,000. Tayari hiyo ya juu ni riba. Umekopa shilingi 10,000, unapatiwa shilingi 9,000. Ndio mfano wa credit. Umekuwa na dharura, ukakopa credit ya shilingi 100, unapewa shilingi 90. Alafu sasa katika malipo unalipa shilingi 100. Tayari hiyo ni riba imeongezekea juu yake, kwa maana wamefanya tayari biashara. Hapo nikidhani kimeeleweka vizuri. Jambo la pili ni simu za mikopo. Je, simu za mikopo ni riba ama sio riba? Kwanza kabisa, Mtume wa Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufanye biashara na Allah ameturuhusu faida ya biashara ama tufanye biashara. Uko na uwezo wa kuuza bidhaa yako mara mbili kwa kile ulichonunua nacho. Ukikopa simu ya shilingi 10,000, simu hiyo ukaitishwa 10,000 hauna. Alafu sasa mwenye kitu chake akakuuzia mara mbili, akakwambia kwa sababu huna 10,000 nipatie shilingi 1,000, lakini sasa hii simu nitakuuzia mara mbili, huo ukilipa pole pole. Hiyo sio riba, bali ni biashara. Amekuuzia fungu mbili ama amekuuzia mara mbili, hiyo sio riba. Ila inakuja kuwa riba kwa muda uliopita mlioagana. Aidha kama ulikopa simu ukalipia mwaka mzima, mwaka mzima ukaisha kama hujamaliza. Kama mfano simu za Safaricom, unaweza ukapewa simu ya shilingi 6,000, malipo mkaagana ni 6,000, ukatoa 500, ukawa unalipa kila siku mbao mbao. Mwaka ukaisha kama hujamaliza kulipa hizo pesa, ikaingia interest. Kama mliagana ikafika miaka miwili na mliagana mwaka moja, hao wakapiga maradufu miaka miwili mitatu, hiyo pesa ikazidi ikawa shilingi 30,000. Hiyo ya juu yote kutoka kwa shilingi 6,000, hiyo yote ni riba. Na wewe ambaye umekopa, Kama mliagane 6,000, hata kama mwaka ukapita, kama hujamaliza kulipa kulingana na udhaifu wako ya mapato, lakini ukang'ang'ana ukalipa ukamaliza ile ambayo mliagana, wewe hauna dhambi. Ile yote walioongezea juu, hata kama ni 100,000, hiyo ni yao. Usipolipa ulipe, hiyo ni yao. Wewe hauna dhambi. Isipokuwa mwaka uishe kama hujamaliza kulipa ile pesa mlioagana, mliouziana kwa muda wa malipo ya polepole, kwa muda ya malipo ya kuchelewa, hauwezi ukafanana na malipo ambayo unalipa ya malipo ya sahihi wakati huo huo. Bei ya muda ya malipo ya wakati huo ni tofauti na muda wa kulipa bidhaa polepole. Hata wakati wa mtume yalikuwa yanafanyika. Na kwa hivyo malipo ya muda ya polepole yanakuanga ni mengi au mrefu kulingana na bidhaa yako jinsi ambavyo umeipigia mahesabu. Hiyo sio riba, mbali riba inakuja baada ya kuelewana. Kama mliagana bidhaa hii nitakuuzia juu ya muda ya kulipa polepole, nitakuuzia kwa shilingi 100,000 ama kwa shilingi pesa fulani, unilipe polepole hadi paka hiyo 100 iishe. Ni bidhaa hiyo, sio pesa kwa pesa. Sijui kama unanielewa. Hukupewa pesa, mbali ulichukua simu ya mkopo, ulichukua TV ya mkopo, ulichukua ufa ya mkopo, sio ulichukua pesa ya mkopo. Pesa ya mkopo ukipewa 10,000, kwa sababu huwezi lipa pesa ukapewa pesa. Sijui kama unanielewa. Ulilipa pesa nusu kama deposit, ukapewa bidhaa ikusaidie. Alafu sasa mkabadilishana, mumrudishie pesa. Hiyo haina riba, hiyo sio riba. Bali riba inakujia wakati kwa maelewano mliagana bidhaa ya shilingi 100, muda ukaisha, alafu sasa balance iliyosalia wakakupigia times interest yake, kama ni 100 faida yake labda waambiwe ni 500. Juu ya kuchelewesha, hiyo ndiyo inaitwa riba, na ukichelewesha hiyo tayari ni riba. Ama ukipatiwa pesa shilingi 100 ukarudisha 110, tayari hiyo ni riba. Ukipewa shilingi 100 kama ya credit, ukapewa ukakopa 100, alafu sasa wakakata ikabaki shilingi 80, ukalipa 100, tayari hiyo ni riba. Kwa hivyo elewa tofauti ya kukopeshana bidhaa na kuuziana bei kali kwa muda mrefu na kuuziana bei rahisi ama bei kidogo kwa muda mfupi. Kuuziana bidhaa kwa muda kidogo si mbaya, ni biashara kwa maelewano, kwa cash. Na kuuziana bidhaa kwa muda mrefu kwa malipo ya muda mrefu kwa mkopo pia si mbaya, cha muhimu bora mumeelewana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.